Kitunguu saumu ni dawa na inatibu magonjwa mbalimbali, na haya ni magonjwa yanayotibika na kitunguu saumu. Gonjwa la kwanza ni UTI. Kama unasumbuliwa na UTI, tumia kitunguu saumu, kwani husaidia kuua wale vimelea wanaosambaza UTI. Na gonjwa la pili ni ugonjwa kama unasumbuliwa na sumu mwilini, na sumu mwilini imekuwa ndio chanzo cha magonjwa mbalimbali. Sasa ili kupunguza sumu mwilini, tumia kitunguu saumu kwa sababu huondoa sumu hizo na kufanya mwili kuwa freshi, kuepukana na magonjwa tofauti tofauti. Na gonjwa la tatu ni kwamba huwa inasaidia kusafisha tumbo. Kwa wale ambao wana matatizo ya tumbo, tumbo halieleweki kwa sababu ya uchafu tofauti tofauti wa chemical tofauti tofauti kwenye tumbo, kitunguu saumu husafisha tumbo. Na gonjwa la nne ni minyoo. Kwa wale wanaosumbuliwa na minyoo, iwe minyoo ya safura, yote hiyo huwa inaondolewa na kitunguu saumu, kwa sababu kitunguu saumu huua minyoo ile na kukufanya uwe fresh kabisa, usisumbuliwe na tatizo la minyoo. Na gonjwa la tano ni kuhara damu au dysentery. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa kuhara damu, tumia vitunguu saumu. Tafuna vitunguu saumu, meza. Ndani ya muda mfupi tu utajikuta tatizo hili la kuhara limekata, kwa sababu huua vile vimelea vinavyosababisha kuhara damu. Na tatizo la sita ni cholesterol au kuganda kwa mafuta katika mishipa ya damu. Kitunguu saumu huondoa yale mafuta yaliyoganda katika mishipa ya damu na kukufanya fresh kabisa. So kama unasumbuliwa na tatizo hili la cholesterol, tumia kitunguu saumu utapona. Na gonjwa la saba ni gesi kujaa tumboni. Huwa inakera sometime, gesi inakuwa imejaa tumboni, unajisikia ovyo ovyo. Sasa ili kutibu tatizo hili, tafuna vitunguu saumu, kwani vitunguu saumu huondoa tatizo hili la gesi kujaa tumboni. Na ugonjwa wa nane ni msokoto wa tumbo. Maumivu makali sana ya tumbo yanatokana pia na msokoto wa tumbo. So kama unasumbuliwa na tatizo hili la msokoto wa tumbo, tafuna vitunguu saumu, kwani vitunguu saumu huweza kutibu kabisa, na sio tu kutuliza, ni kutibu kabisa tatizo la msokoto wa tumbo. Na ugonjwa wa tisa ni ugonjwa wa homa ya matumbo, typhoid. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa typhoid, kitunguu saumu kina uwezo wa kuua vile vidudu vinavyosababisha ugonjwa huu wa typhoid na kupona kabisa. Huua vidudu vya typhoid na kufanya upone kabisa typhoid. Na ugonjwa wa 10 ni mabaka katika ngozi. Kama unasumbuliwa na tatizo la mabaka katika ngozi, tafuna vitunguu saumu, meza, na unaweza ukachukua pia yale maji ya kitunguu saumu pakaza katika ngozi yenye mabaka, kwani husaidia kuondoa kabisa mabaka katika ngozi. Ugonjwa wa 11 ni ugonjwa wa mafua. Watu wengi sana saizi kipindi hiki cha corona na hata kawaida huwa wanasumbuliwa na tatizo la mafua. Sasa kama unasumbuliwa na tatizo la mafua, hiyo mafua ya kawaida au mafua makali, tafuna kitunguu saumu, ndani ya muda mfupi husaidia kupona kabisa kwa tatizo hili la mafua. Ugonjwa la 12 ni watu wanaosumbuliwa na kifua kikuu. Kama unasumbuliwa na kifua kikuu, tumia kitunguu saumu mara kwa mara, kifanye kiwe rafiki yako, kwani baada ya muda utaona tatizo hili la kifua kikuu limeisha na umepona kabisa. Sio kutuliza, ni kupona kabisa tatizo la kifua kikuu. Na ugonjwa wa 13 ni ugonjwa wa kipindupindu. Umekuwa ni ugonjwa hasa hasa kipindi cha masika ni tatizo. Tumia sana kitunguu saumu. Tafuna kitunguu saumu mara kwa mara, husaidia kutibu kabisa ugonjwa huu wa kipindupindu ambao umekuwa ni tishio kubwa hapa nchini. Na ugonjwa wa 14 ni upele. Kama unasumbuliwa na upele, tumia kitunguu saumu, tafuna, meza yale maji yake, lakini pia unaweza ukapakaza maeneo ambayo yanaathiriwa na upele, kwani utapona.
So kama una upele, anza leo.
Kutumia kitunguu saumu utapona kabisa. Na ukiachia upele, ugonjwa la 15 ni mawe kwenye figo. Watu wengi sana wanasumbuliwa na mawe katika figo au kidney stones. Sasa kama una tatizo hili, dawa ni kitunguu saumu. Tumia kitunguu saumu kwani husaidia katika kuyeyusha mawe katika figo. So inakuwa gonjwa la 15 linalotibika na kitunguu saumu.